Unaishi mbinguni. Yani immediately unapompokea Yesu unahamishwa. Ndio ukisoma Efeso sura ya 2 inasema, ukisoma Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 inasema, Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6 inasema, unaona, immediately siku uliokoka, yani siku ulimpokea Yesu, sasa na moyo wako utiwe ufahamu. Siku hiyo, saa hiyo, dakika hiyo, sekunde hiyo na nukta hiyo, ulinzi uliachiliwa kwa ajili yako. Kwa nini Mungu aandike jina lako kwenye kitabu cha uzima alafu asiachilie malaika kukulinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni ombi ambalo Yesu Kristo aliomba akijua kabisa kwamba anaondoka na anatuacha hapa duniani, pasipo ulinzi wa kiungu hatutaweza kumshinda adui. Kwa hiyo kama kanisa, kwanza ulitambue hilo kwamba unao ulinzi, na ukitambua kwamba unao ulinzi, nafikiri nyinyi mnafahamu wanaotembea na walinzi, maraisi, wafalme, na wale walinzi wanaolinda wanakuwa wamekuwa trained, yani wamefunzwa. Mbali na kufunzwa, wanatambua wako kwenye mission gani. Kuna kitu ambacho kanisa kinafikiri kwamba Mungu alichanganyikiwa. Mungu hajachanganyikiwa, kanisa ndio limechanganyikiwa kwa kutokutambua. Wamekuwa trained, wamefundishwa, wakafundishika. Wakati anapoachiliwa malaika yule, wewe hakimu sasa hivi ndio afuta sijui jina langu upoongozwa sala toba, yale uliyotamka, jina lako linaandikwa pale, anaitwa yule malaika. Haha, wewe assignment yako ni Kim. Anakokwenda, anapolala, chochote anachofanya, hakikisha uko na wewe. Ila akiingia kwenye uchafu, ondoka. Na anarudi kuripoti ya kwamba yule mtu mlinipa alimenifukuza. Hautamwambia toka, matendo yako yatamfukuza, maneno ya kinywa chako yatamfukuza, mwenendo wako utamfukuza. Na hilo ndio kanisa leo. Kuna watu wameshapoteza ule ulinzi wa malaika ambao tulipewa siku ile tulipookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulishampoteza leo umrudishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutafanya maombi mwisho. Haleluya. Kama wakwako alienda akaenda akaripoti na bado unatembea tembea ukizurura ukifikiri kwamba umeokoka, kumbe na ulinzi ulishaenda. Leo tutafanya maombi. Haleluya. Kwa hiyo wale waliwekwa kwa makusudi kupitia ombi hili. Nataka kusema nini? Yesu Kristo alipokuwa anaomba kwa baba yake ni sawasawa na sisi tunavyoomba. Kwa hiyo yale yote ukienda kusoma sura ya 17 yote, kila neno alilotamka Yesu liko hai na linatenda kazi kwa kanisa, kwa sababu yeye ndo alituombea. Na alikuwa anaomba kwa sababu ili hayo ndio yabaki na sisi nyuma wakati yeye akiwa ameenda, yakisimamiwa na Roho Mtakatifu ambaye ameachiliwa kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la kwanza unatakiwa utambue ni kwamba kuna ulinzi mtakatifu ama ulinzi wa kiungu ambayo upo kwa ajili yetu, na ulinzi huo unanipa mimi kuishi nikijitambua kwamba mimi ni mwana wa mfalme na mimi ni mfalme. Maana mwana wa mfalme ni mfalme, si ndio? Prince nani yule William, wana ulinzi kwa sababu ni mwana wa mfalme na yeye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikorofisha tu ufalme ule, ndio maana unaona kuna vitu vinaendelea kati ya Prince Harry na ufalme. Mara unasikia wameondolewa ulinzi, mara kwa nini? Kwa sababu aliamua kwenda nje, kuondoka katika ile misingi na kuacha kutembea kwenye kanuni. Mnafahamu somo la Jumanne wale tunaojifunza. Wakaacha kutembea kwenye kanuni za sheria na sheria za ufalme ule. Kwa hiyo ule ulinzi uliwekwa kwao, ama walipewa wale walinzi kwa sababu walikuwa wanalindwa na kanuni za ufalme ule, wanalindwa na sheria za ufalme ule. Kwa maana hiyo ni kwamba unapokuwa ndani ya kanuni hiyo, unapoishi katika kanuni hiyo, unapoishi katika sheria hiyo, ufalme wa shetani unazuiliwa kukugusa. Mimi sijui kama mnanielewa. Unazuiliwa kukugusa ila kwa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi tu kuja tu huyu ni hakimu alafu akaja akaanza kubamiza. Hapana, kwa sababu kuna special malaika ambaye yupo kwa ajili yako. Mimi sijui kama kanisa mnanielewa. Utoke hapa leo ukiwa na ufahamu huo. Ili sasa wale walio huku washapoteza hiyo. Na ndio maana ni wachokozi. Ndio maana ni wagomvi. Kwa nini? Kwa sababu ule ulinzi ambao unaompa yeye kukaa kwenye nafasi yake, unaomjengea heshima ya uwana, haipo. Mimi sijui kama kanisa linanielewa. Ule ulinzi ambao tumepewa, ambaye Yesu aliuomba mahali hapa, ni ulinzi ambao kwa kanuni za ufalme wa Mungu mimi nina heshima katika ufalme huu. Na hilo ndio kanisa la Kristo la leo, ama kanisa la Kristo linavyotakiwa kuwa. Lakini leo sasa tafuta hiyo heshima ya kanisa, hauioni. Kwa hiyo hiyo inathibitisha wengi wako wamo humu. Ndio maana heshima ya Mungu ndani ya kanisa imepotea. Heshima ya Mungu ndani ya wana wa Mungu ama katikati ya wana wa Mungu imepotea. Haleluya. Na malaika aliyewekwa kwa ajili yangu hawezi kukaa mahali ambapo tayari mmiliki ni shetani. Ngome. Ninapokuwa kwenye ngome ya shetani, ulinzi huo hauambatani na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona, tumesoma kuanzia mstari wa 9, kote huko Yesu alikuwa akitoa maelezo yake. Mimi nakuja sasa kwako, ni kweli wale ulionipa, waliokuwa wa kwako umenipa mimi, nimesimama. Yaani yote hayo ni maneno ambaye anatuombea kwa Mungu, kutaka kumuonyesha Mungu ni namna gani atujali sisi ambaye alimkabidhi yeye. Kwamba ile kazi alitaka ifanye, ameifanya. Kwa hiyo sasa Mungu nakuachia wewe sasa. Hebu hawa watoto ambao sasa umenipa mimi, hebu simama nao hivi. Na ndio maana asisemi kwamba uwaondoe, lakini waache hapo hapo, isipokuwa ulinzi wako mtakatifu uwe nao, usiwapungukie. Sasa utakapoishi katika ulinzi wa namna hiyo ama katika maisha ya namna hiyo, ina maana unalindwa dhidi ya mashambulizi ya adui, unalindwa dhidi ya uharibifu wowote ambao shetani anaulengesha kwa ajili yako. Sikiliza nikueleze kanisa. Unaweza ukaona kwamba unaamka, unalala, unatembea, ukafikiri kwamba ndio maisha kila siku yapo, lakini hujui ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekuepusha navyo. Ni vingi. Vikiletwa machoni pako ndio unaweza ukashtuka. Sio mpaka uone tu kwamba ulikuwa kwenye gari, gari kapata ajali ukanusurika. Ile tu nao pia ni kipimo cha kutaka kukuambia kwamba mimi niko na wewe, ninakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna ulinzi huo, ndipo ambapo tunalindwa dhidi ya mashambulizi na kila aina ya uharibifu wa shetani. Na shambulizi lolote litakalokujia, basi kama wewe ukijipima na ukajiona kwamba hauko huku, tambua kwamba Mungu ameliruhusu, na ameliruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kwa hiyo kama alivyoruhusu hata kwa Ayubu, aliruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka kujichukulia utukufu, na wengine wengi ambao alifanya hivyo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokwenda katika ile Mathayo sura ile ya 10, tunasoma, twende kwenye Mathayo sasa ili nimalize hicho kipengele. Mathayo sura ile ya 10, mstari ule wa 16 anasema, wacha hata nianzie mstari ule wa 13. Wacha nianzie mstari wa 8. Anasema pozeni wagonjwa. Sitaanzia kule mwanzo, lakini alikuwa anazungumza na wanafunzi aliowaita, akiwapa kazi. Tuseme sasa ni kanisa limeitwa. Kwa hiyo anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari wa kanzu mbili, wala viatu wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho yake. Kwenye hili ngoja nilizungumzia hapo kidogo. Nafikiri Mungu ameleta kwa makusudi na amenikumbusha hili. Kuna kitu Roho Mungu alinifundisha kupitia mahali fulani, kupitia andiko hili. Zamani kama vile nikienda, unaenda mahali unaenda kufundisha, ama nimesafiri hivyo naenda kwenye umisheni, unapewa labda wanakupa hii basi pelekea watoto, labda umepewa 10,000, umepewa 20,000. Basi nasema ile ni ya kwangu, natoa fungu la 10, alafu zingine najua ni mimi nimepewa kutumia. Lakini Mungu alinifundisha kupitia sasa mahali fulani, kupitia hili andiko, ya kwamba sistahili kuchukua mapesa. Hapo amesema mapesa na maana ni nyingi, mishipini mwangu, kwa maana kwenye mkoba wangu, kama ni mwanamume kwenye mfuko wake. Kwa maana kwamba chochote kile nitakachopewa kule, Sio cha kwangu. Sasa nikashindwa kuelewa sasa inakuwaje? Sasa tokea sikio nilijifunza jamani. Nikawa nikitoka huko sasa nikatize tu. Nikitoka huko zawadi yoyote ninayopewa mimi naitumbukiza kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitumbukiza kwenye sadaka. Nasema hainihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichochote nikipewa, hata nikipewa laki, nakuja nitaiweka kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ihesabu kwamba wale watu wamemtolea Mungu sadaka yao ili wabarikiwe. Kumbe nikagundua, kumbe tulivyokuwa nachukua tu naenda nazo, najua ni za kwangu, nishatoa fungu la 10. Kuna mahali nilikuwa nawafungia wale watu. Lakini ndipo fundishwa kwamba mimi nastahili posho yangu kutoka wapi? Madhabahuni pake. Sio hiyo ninayochukua na kuweka mfuko. Mimi sio kama mnanielewa, japo tafsiri tumekuwa tukitafsiri vibaya. Sio hiyo ninayoichukua. Ni kwamba madhabahu sasa ninayotumika nayo, kwa sababu madhabahu iliyo nipeleka ni gani? Ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hii. Ninapoichukua ina maana nimejenga ya kwangu, madhabahu yangu sasa mwenyewe. So nikafundishwa hilo. Nikajifunza, nikasema Mungu kwanza ni rehemu, ilibidi nitubu. Na nikasema nimekoma na sitafanya tena. Hata kama ni 5,000, hata kama ni mtu amekuja hapa nimemhudumia akatoa hela, naambia haya weka hapa kwenye Biblia, huyo mimi nakuja naileta. Maana sio ya kwangu. Mimi ya kwangu itatoka kwenye madhabahu hii. Sio kama unanielewa? Sasa inapotoka kwenye madhabahu hii haitoki na kipimo kidogo. Inatoka na kipimo kikubwa wakati Mungu atakapoipima kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale nakuwa nishapokea ujira wangu kutoka mikononi mwa watu. Sijui kama namfundisha mtu kitu hapa. Tuna wachungaji hapa. Mjifunze hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikaona nilitolea maelezo kwa sababu Bwana amelileta. Alafu sasa anaendelea kusema mstari wa 11, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na iifikilie, la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyasoma. Kuna mahali fulani nilienda, nikaenda nikafanya kazi ya Mungu hapo na nini, wale watu wakawa sasa mpaka tu yule aliyenipokea tena mwenyewe akageuka, akawa tena ndo akawa kumbe ndo mchawi, akaanza kuroga. Mwisho nikasema jamani, nikasimama na andiko hilo nikasema mimi naenda. Kuna siku mtatambua kwamba kulikuwepo na nabii mahali hapa. Imepita miaka mingi sana. Ni miaka imepita. Sasa hivi wameanza kunitafuta kutokana na yale ambayo wameyaona pale. Sasa wanaanza kunitafuta wakijua kabisa kwamba kile ulichofanya tumemuona Mungu sasa. Sasa ndio wanamuona Mungu yule ambaye nilimpeleka mahali pale, lakini wakati hawakumtaka. Lakini sasa hivi mimi nishakunguta mavumbi, nimefanya nini? Nimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema tuwe wapole kama hua, lakini tuwe tena werevu kama nani? Kama nyoka. Shetani, kwa nini Mungu alisema hapo? Kwa nini Yesu alisema tuwe werevu kama nyoka? Kwa maana kwamba tuwe werevu, tuwe wajanja kama shetani alivyo. Shetani ni mjanja anapowajilia watu wa Mungu. Shetani havamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana technique, ana jinsi anavyofanya, ana technique anazozitumia ili aweze kumkamata mtu. Haleluya. Na tekniki hizo anazozitumia ndizo ambazo zinapelekea yeye kuwanasa wengi. Sasa ule werevu ama ule ujanja ambaye Yesu Kristo amesema tuwe nao ni kwamba tujifunze na tuweze kutambua ya kwamba twahitaji kutumia mbinu kwa ajili ya kuweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu ya kwanza ambayo unatakiwa kuitambua ama kuijua ni kuhakikisha kwamba hauingii mtegoni humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mbinu namba 1. Kwa sababu ukishaingia humu ndani na ujanja wako wote uko kwenye kifuniko chake, uko kwenye ngome yake.
Kwa maana hiyo, hata ukafanya nini na ukiwa huko ndani, hakuna kitu ambacho kinachozaliwa kutokana na yale unayoyafanya humu ndani katika ufalme wa Mungu, kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho umefanya. Kwa sababu labda itokee kifuniko kishafunguliwa, kuna wale ambao utakuwa labda mlikuwa wote huko gerezani, sasa wakitoka huko nao wanaweza wakaenda wakaiona nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa na mbegu ambayo uliipanda kule ndani. Kwa hiyo mbinu namba moja ambayo unapaswa kuitambua na kuitumia ni kuhakikisha kwamba haumruhusu adui kukuingiza huku. Na hautamruhusu kwa jinsi gani? Kwa wewe kuwa mpole kama hua. Si nimesema walioko huku ni washari, ni wagomvi. Wao ni hodari sana kumtafuta shetani aliko, lakini hawana uwezo wa kuweza kukabiliana naye. Na ndio maana watu wengi wanapoingia kwenye maombi yale makali, kabla hawajajua namna kwamba wako wapi, matokeo yake wanakutana na mashambulizi mabaya mabaya. Kuna mama mmoja aliingia kwenye maombi hayo akipambana na adui atoke humu ndani. Ni miaka mingi, mambo ya miaka kama 15. Alivyoingia kwenye yale maombi alifunga siku sijui ni 7 sijui siku ngapi. Sasa sijasema tusifunge. Mimi natoa ushuhuda kuhusiana na hichi ninachosema, kupole na ujanja. Akaomba, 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 akaomba. Yaani ile siku anamaliza maombi tu, mtoto wake ameenda kuiba na akapigwa kisu na akafa. Yaani anatoka kwenye maombi anakutana na msiba wa mtoto wake. Sasa yako mawili. Inawezekana ni malipizi kwa sababu hakujua hata mbinu pia ya kumuingia adui, ama alipoingia hakujua mbinu ya namna ya kutoka. Kwa mfano, tunaingia kwenye maombi ambayo ni ya vita, na hilo kanisa lisikie. Unapoingia kwenye maombi ya vita, usifikiri unapigana na mtu aliyelala usingizi. Unapigana na mtu aliye mjanja. Sawa eh? Na ndio maana tumeambiwa tuige ujanja wake. Sasa unapopigana na mtu ambaye ni mjanja, tambua kabisa uwezo anao, silaha anazo za kupigana na wewe na za kukufuatilia, na anajua jinsi gani atakufuatilia. Sasa unapomalizana vita na yeye, tambua kabisa kuna vitu viwili atakufuata navyo, atarudi kukushambulia. Sasa wewe unapomaliza maombi yako ukashindwa kufunga ile roho ya mashambulizi, mashambulizi yanakuja. Ndio maana nikasema kwa huyo mama kulikuwa na mambo haya mawili. Alishindwa kufunga roho ya mashambulizi. Kwa hiyo alipomaliza tu, shetani akauangalia mlango. Labda alikuwa vizuri na Mungu. Shetani akauangalia ule mlango, akaona mlango uko wazi, akasema akarudisha mashambulizi. Na mashambulizi alipoyarudisha ndiyo yakaleta hasara ya mauaji. Hilo ni moja. La pili, unapomalizana na vitu vya namna hiyo, maombi ya namna hiyo, kuna kitu ambacho unatakiwa pia ufanye, kwa sababu huyo unayepigana naye kisasi chake amekishika mikononi mwake. Ni sisi ndio visasi vyetu viko na Bwana. Kwa hiyo yeye kisasi chake amekishika mkononi mwake. Kwa hiyo ukimaliza tu, anautafuta ni mlango gani ambao anaweza akakubamiza nao. Anaona kwamba kuna milango ambayo iko wazi ya wewe katika maisha yako. Akiyaona sasa ile milango, analipiza kisasi. Kisasi akikilipiza, inategemea atalipizaje. Kwa sababu unapopigana na mtu, mkaamuliwa, mkaondoka, mkaenda, yule mtu akasema utaona, wewe hujui atakuja kwa njia gani. Anaweza akaenda akajipanga, akaagiza majambazi, majambazi wakaja wakakuvamia. Wewe ukaona umevamiwa na majambazi, lakini aliyesuka ni nani? Ni yule. Ama akakujia yeye mwenyewe, akakuvizia mahali. Anaweza akaja kwa njia yote ile, akaja akakushambulia. Kile ni nini? Ni kisasi. Kwa hiyo kama wewe hukutengeneza mazingira ya kuzuia kile kisasi kisije kikakufikia ama kikakupata, basi unaingia kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anavyosema hapa kwamba tuwe wapole kama hua, ina maana kwamba katika mazingira yetu ya wokovu, hakikisha hutengenezi mazingira ya mavamizi, ya kuvamiwa na adui. Pamoja na kwamba lazima akufuatilie, lakini anapokufuatilia na wewe umekaa vizuri, kumbuka Yesu alituombea kulindwa. Kuna malaika anayekulinda. Kwa hiyo wakati yeye anakufuatilia, yuko ambaye amekuzingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaona ni kitu rahisi sana, lakini kinahitaji ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinahitaji nini? Ufahamu. Kwa hiyo anapokufuatilia lazima akufuatilie. Wala Mungu hajamzuia asikufuatilie. Lazima akufuatilie.
Ndio maana tukimwangalia hata kwa Ayubu, alikuwepo katikati wakati wanaenda kujihudhurisha kwa Bwana, alikuwepo shetani. Na Mungu akamuuliza, we wafanya nini hapo katikati ya watoto wangu? Na mimi sina zurura zurura tu. Kwa hiyo yupo anazunguka akitafuta ni nani atakayeweza kumvamia. Ni simba asiyekuwa na meno anayezunguka akitafuta ni nani atakaye meza. Sasa inategemea wewe umesimamaje. Na ukiangalia, ukisoma kitabu cha Ayubu, utaona kwamba alianza pale Mungu aliposema naye tu, ndipo pale alipoanza kuyatengeneza mazingira sasa mazuri ya uvamizi. Ndipo akamwambia Mungu, Mungu alipomwambia kwamba unamuona mtoto wangu huyu, unamuona mtoto wangu Ayubu, ili uweze kuelewa kwamba sio kwa kukemea kwako shetani ndio unaweza kumshinda, bali ni kwa wewe kuzijua kanuni za Mungu na kukaa ndani yake. Kwa sababu ukikaa ndani ya Mungu, ukakaa ndani ya kanuni zake, Mungu ana mazungumzo na shetani juu yako. Sio kama unanielewa? Ana mazungumzo naye kama alivyokuwa nao na Ayubu. Kwani nafikiri Mungu anapokuachilia utandikwe, anatumia malaika, si anatumia mapepo? Hao mapepo wanapataje taarifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapata taarifa kwamba huyo hapo nimemweka hapo uwanjani, mfundisheni adabu. Kwa unapigizwa, unapigizwa, unapigizwa. Na wewe kwa sababu hujui, wewe wanakupigiza na wewe unaendelea kupigana nao. Wale washapewa nguvu, washapewa uweza, washapewa mamlaka ya kukuvuruga wewe, wa kufundisha adabu. Unapoendelea kupigana nao kamwe hautaweza kuwashinda, maana mamlaka wanaokupigana nayo yametoka kwa Mungu. Kumbe wewe unatakiwa kufanya nini? Wanapokupiga pale, wewe unatakiwa kusema kimbilia kwake Mungu aliyewapa wao mamlaka, maana ndicho Mungu alichokuwa anakitafuta. Kwamba wewe unapokuwa pale, kwa sababu ulijifanya uko mbali, ulijifanya unajua, anataka kukufundisha kwamba ujue kwamba yeye ni Mungu. Sasa unapokimbilia kwake, ukishaingia kwake tu anafanya hivi, wale wanasimama. Hivi vitu vinaenda ni laini na ni rahisi, lakini katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaambiwa Ayubu, wewe muangalie mtoto wangu huyo, unamuonaje? Shetani akamwambia kwa sababu umemlinda, umelinda mali zake na kadhalika. Tunaona yale yaliyomtokea Ayubu. Mungu aliruhusu akapigwa, vitu vyake vikapigwa, mali zake zikaenda, watoto wake wakaenda. Lakini Ayubu hakuufungua mlango. Siku zote hizo yale yote alikuwa akitokea, alikuwa anakimbilia kwa nani? Kwa Mungu. Na hata mke wake aliposimama akasema, wewe bwana, wewe wacha kuwa mpumbavu, mkufuru huyo Mungu basi ufe. Ayubu alisema, we wacha kunena kama mwanamke mmoja wapo mpumbavu. Ilibidi amkemee mke wake kwa sababu alikuwa amejificha wapi? Amekimbilia kwa Mungu. Lakini kwa sababu yale yalikuwa yameruhusiwa ili Mungu ajichukulie utukufu, aliendelea kumkumbatia, ndipo maana akaendelea kumpa nguvu, akaendelea kumpa kustahimili. Lakini huku anapigwa na adui. Sasa shetani akasema, sasa huyu mbona amekaa sana huko kwenye mbawa za Mungu? Akasema ngoja niwatafute wale marafiki zake waliokuwa wakila na kucheka pamoja. Ndio wakaenda wakatafuta wale wapambe watatu, kina Elifazi na Bildadi. Akaambiwa njooni, njooni mje mkamfariji. Sasa ile kwa sababu waliitwa na shetani kuja kumfariji, walikuja na maneno ya kishetani. Wangekuwa waliitwa na Mungu kumfariji, wangekuja na maneno ya Mungu. Kwa hiyo walipokuja na maneno ya shetani pale, ndio wakaanza kumwambia, wewe sasa ndio mambo gani haya? Wakajionyesha kwamba wameusikitika, wakalia we, wakampa Ayubu aone kabisa kwamba sasa amekwisha. Ndipo Ayubu akafungua kinywa chake akasema, na ilaaniwe ile siku mamangu aliyotungwa mimba, nilivyotungwa mimba kwenye tumbo la mama yangu. Akaanza kulaani ye mwenyewe kwa kinywa chake, akaondoka kwenye mbawa za Mungu. Na alivyoondoka kwenye mbawa za Mungu, ukija ukiangalia, ukisoma kitabu cha Ayubu chote, utagundua kwamba Mungu hakuzungumza tena na Ayubu, kwa sababu Ayubu alifeli ule mtihani. Alikaa alafu akaondoka tena, akabaki huko uwanjani. Na ndio wale wapambe wakawa wanasema wao sasa, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema. Ukisoma sura zote za Ayubu utakuta huyu anasema, akimaliza huyu anasema, huyu akimaliza huyu anasema, maneno yanayofanana na kwamba wanamtia moyo Ayubu, lakini walikuwa wanaendelea kumpeleka mbali na Mungu. Mpaka ikafika mahali fulani Ayubu akajiona mwenye haki machoni pake. Na kujiona mwenye haki machoni pako, tayari mtu yuko huku, ndio unajiona kwamba una haki machoni pako. Basi akafika mahali Mungu akatumia sasa mjumbe wake Elihu kwamba nenda sasa ukatengeneze. Maana alikuwa ashaona Ayubu ameshapotea.
Sasa mwanzo ajenda ya Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake, lakini lilivyokuwa linaendelea, liliendelea likampeleka Ayubu mbali kwa sababu ya kushindwa. Na ndivyo ilivyo hata kwetu. Wakati mwingine Mungu anaweza akafanya kitu kwa ajili ya utukufu wake, lakini kwa sababu tumeshindwa kutambua namna gani twapaswa kuishi na kuenenda katika hayo, ule upole ambaye tuliambiwa kuwa nao na ule ujanja tuliotakiwa kuwa nao, tunaposhindwa tunachukua sheria mikononi mwetu, tunaanza kukunja ngumi, kupeleka mishati hii, unaanza na wewe unaanza kuzikunja na adui, kitu ambacho huwezi kumshinda shetani kwa ajili ya namna hiyo, kwa sababu yeye ameruhusiwa na Mungu, wewe hujaruhusiwa na Mungu. Na unavyoendelea kupigana naye ndio unaendelea kuona mambo yanakuwa mabaya. Na ndipo pale sasa anapowaita wale wageni waje wakakutembelea uliokuwa nao zamani, ndio pale ambapo shetani anaanza kukupeleka kwa watu ambao wasiostahili, ama kukuletea washauri walio wabovu waendelee kukutoa zaidi na kukupeleka mbali. Ndio Elihu alipokuja akaanza kuzungumza na kwanza, alipoletwa tu hakuanza kusema na Ayubu, alianzana na wale ambao walimpoteza Ayubu kwanza. Alianza kuharibu. Ni kwa mfano kwa lugha ya leo ama sasa hivi tutasema kwamba ile elimu potofu ambayo ulioipokea wewe, ile nguvu mbaya ambayo ulioipokea wewe, ukifikiri kwamba kwa katika kuhangaika kuna huku, kwanza tunaanza kushughulika nayo hiyo kwanza, tuiondoe ndani yake. Kwa hiyo sasa Elihu alianza kungoa sasa mapando yote, maneno yote ambayo wale marafiki zake Ayubu alisema na yeye tokea sura sijui ya 4 ya 3 mpaka sura ya karibu 29 30, ndipo sura zote hizo ni wale wanasema, na Mungu amekaa kimya. Na ndipo utagundua kwamba unapokuwa katika mazingira namna haya ninayo yasema, Mungu anakuwa amekaa kimya, hasemi, amenyamaza kimya. Sasa Elihu akaanza akawaita wale wazee, akawaambia, nyie, mimi nilifikiri mna hekima, nilifikiri mna akili, kumbe hamna akili, mmempoteza huyu mtu. Ndipo akaanza kuwakemea, na baadaye ndio akaanza kumkemea Ayubu. Alivyoanza kusema na Ayubu, na Ayubu yakaanza kuingia ndani ya moyo wake, ndio Mungu naye akajitokeza. Ndipo akaanza kusema, kwa sababu Mungu alikuwa anasubiri nini? Alikuwa anasubiri moyo wa Ayubu uweze kugeuka. Kwa hiyo moyo wa Ayubu ulipogeuka, yeye ndio akaanza kusema. Kwa sababu wakati moyo wa Ayubu umegeukia upande huu, hata Mungu akasema lugha gani, Ayubu asingeweza kumsikiliza. Maana alichokuwa anakiona ni shida iliyokuwa imemkabili. Alikuwa hamuoni Mungu tena. Uwezo wa Mungu alikuwa hauoni. Kwa hiyo anaona shida iliyomkabili. Na leo kwani hatuna watu hao ndani ya kanisa? Leo hata utakaa na mtu utamshauri, utasema naye hivi, kaa utulie, huyo ameshaenda. Anaona ile shida ambayo iliyomkabili. Ukimwambia Mungu anaweza kufanya, hebu tulia, mpe Mungu nafasi. Vumilia, mpe Mungu nafasi. Leo utamuona, kesho kesho kutwa atasema mambo gani haya? Huyo anataka waganga wa kienyeji wakampe maji, wamwambie rusha rusha kama tulivyofundishwa asubuhi. Alafu kesho uone imebadilika. Anaanza. Na ukishaingia hapo ndio unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, unatoka kwa mwisho huoni tena. Unashangaa baada ya muda fulani mtu yule anarudi kama kuku aliyenyeshewa na mvua, anarudi tena pale pale. Sasa ni muda alipoteza. Kwa hiyo zile sura zote ambazo Ayubu alikuwa anapoteza muda na wale wapambe wake, alikuwa ni muda unapotea. Kumbe lile jambo lilikuwa ni jambo dogo tu mbele za Mungu, lingeisha tokea sura ile ya 3 na ya 2, lakini limeenda mpaka likazaa sura 20 na mpaka sura 30 ya kwenye Biblia, tena sura ndefu. Maneno yalikuwa ni marefu, kwa hiyo muda ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo ndo Mungu alipomsikia, alipomuona Ayubu moyo wake sasa umegeuka, basi ndo akakaa akaanza kusema sasa. Ndo akamwambia, we Ayubu uliyekaa ukaacha kuniamini, ulikuwa wapi nilipoweka mipaka ya bahari? Ulikuwa wapi nilipokuwa nikiumba nyangumi? Yaani Mungu pale anaanza kumwambia mimi ni Mungu. Hakuna kitu nisichoweza. Wewe mtu uliyeokoka, fahamu zako ziko wapi? Kwa nini hutaki kutambua kwamba Mungu ni muweza? Uliokoka, nilisema Jumanne kwamba Ijumaa ni jana juzi, kwamba umemkabidhi Yesu maisha yako kwamba akupeleke mbinguni, lakini umeshindwa kumkabidhi tumbo lako kwamba ana uwezo. Umeona ana uwezo wa kupeleka mbinguni, lakini hana uwezo wa kukulisha. Kwa hiyo anaanza kusema sasa, Mungu anaanza kumwambia Ayubu, oh, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nikifanya hivi na hivi? Sura yote 40 na 41, 40, Mungu anasema na Ayubu, akimuonyesha Ayubu matendo makuu ambayo alishawahi kuyafanya, akimwambia kwamba mimi naweza kufanya na kwako, na mimi ndio niliruhusu ya kukute, kwa sababu yale niliyoyaruhusu yalikuwa kwenye uwezo wangu. Amen. Na wewe kama kanisa, chochote ambacho unachokipitia, jamani, yako kwenye uwezo wake Mungu. Yako kwenye uwezo wake Mungu. Hakuna kitu ambacho kimevuka uwezo wa Mungu. Hamna. Na hiyo ikufundishe nini? Tulia kwa Bwana na uwe mpole kama hua, ukijua kabisa kwamba Mungu ni muweza na yeye anaweza.
Na hiyo ukiweza kufahamu hilo, hautazurura, hautapewa chochote kile ambacho watu wanapewa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu yule ambaye anayepokea vitu hivyo ametambua ndani ya ufahamu wake kwamba yale anayoyapitia yamevuka uwezo wa Mungu. Ndio maana yake, ndio maana anatumia mbadala. Lakini wewe mwana wa Mungu uliye mahali hapa, tambua kwamba hata kama ni mtu amekufa bado iko kwenye uwezo wake. Maana tulizaliwa na tunakufa. Kwa hiyo iko kwenye uwezo wake, ni yeye alisema. Chochote ambacho kinachofanyika katika maisha yetu kiko kwenye uwezo wake. Sasa wewe uliokoka ukitambua hicho, utatulia na utakuwa mpole. Utaacha kurukaruka, utaacha kukimbizana, bali utakuwa mjanja kumzuia ama kutokuruhusu adui shetani akuingize huku ndani. Maana ukishaingizwa kwenye ngome ya adui, basi ujanja wako umeishia hapo mpaka uje ufunguliwe utolewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile hali ambayo tuliopewa ama tulionayo kulingana na andiko ile tumesoma sura ile ya 10 katika Mathayo ni kwamba ule uwezo wa Mungu juu yetu kwa ajili ya kumshinda adui uko kwenye uwezo wake Mungu, na sio sisi tunaweza kushinda. Kwa hiyo hata kwa jitihada yoyote ile ambayo nitajaribu mimi kuifanya pasipo Mungu, kwa mfano kelele zote ambazo walipiga wale marafiki zake Ayubu na yale yote ambayo Ayubu pia alisema wakati ule, kwa sababu yalikuwa yako nje ya ule uwezo wake Mungu na kusudi lake Mungu, kwa sababu walikuwa wameshaiacha njia. Kwa hiyo unapoenda pembeni ni kwamba unaondoka kwenye ule uwezo wake Mungu. Na hata ukienda pembeni huko ukaomba, ukafunga, ukapokea utakaweza kuyapokea, yako nje ya uwezo wa Mungu. Ni mpaka utakaporudi, haleluya, urudi ndipo uweze kukaa katika njia zake, misingi yake, ndipo ule uwezo utakuwa chini ya uwezo wake Mungu, na chochote ambacho kiko juu ya uwezo wako bado kiko kwenye uwezo wake Mungu, na ataweza kukitenda na kukutetea. Kwa maana hiyo twapaswa kuwa wapole. Haleluya. Kwa hiyo wakati ambapo shetani amewafanya watu kuweza kuingia na kuwa washari na wachokozi, anajua kabisa kwamba mtu anapokuwa huku ndani, yeye shetani amemuondolea ule uweza. Kwa hiyo hana uwezo wa kumshinda akiwa huku ndani. Kwa hiyo tunajifunza hilo kutoka kwa Goliathi pia, ambapo Goliathi yeye alikwenda kuwachokoza taifa la Israeli akiwa hana taarifa kwamba hana uwezo wa kuwashinda taifa la Israeli, kwa sababu lile lilikuwa ni taifa la Mungu. Pamoja na kwamba Sauli alijaribu kupigana naye akashindwa, jeshi la Sauli lilipigana naye likashindwa, lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu Sauli tayari alikuwa yuko humu ndani, alikuwa tayari ameshaachana na Mungu, tayari ufalme wake ulikuwa uko nje ya uweza wake Mungu. Kwa hiyo ndio ilibidi Mungu sasa amsimamishe yule ambaye alikuwa kwenye misingi yake, ambaye ni Daudi, ndio akampeleka mahali pale. Kwa hiyo wakati Daudi anaenda pale, taifa zima la Israel lilikuwa limeona kabisa kwamba nani huyu Goliathi ana uwezo mkuu. Alipokuwa anakuja pale na kupiga kelele na sauti kuu akitoa, kila mmoja alikuwa anatishika na walikuwa wanatetemeka, including na Sauli pia. Lakini kitu ambacho walishindwa kutambua ni kwamba hana uwezo, hakuwa na uwezo. Na kitu gani kiliwafanya wakashindwa kutambua? Walishindwa kutambua kwamba wao ni taifa la Mungu, ambalo hilo kanisa leo linashindwa kutambua. Na kitu gani kiliwafanya washindwe kutambua? Kwa sababu tayari walikuwa wanaishi katika misingi ambayo sio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme mwenyewe alikuwa anawaongoza, alikuwa amekosa kibali kwa Mungu. Kwa hiyo ilibidi kwa hiyo kwa vyovyote alikuwa hana uwezo wa kumshinda Goliath. Na hiyo Mungu ikabidi sasa amsimamishe mtumishi wake, amtoe huko alikotoka nyumbani kwa kitendo cha kumwambia peleka chakula kwa ndugu zako, na akaleta chakula pale, na akaotea kwamba amefika tu na Goliath ndio huyo anasema. Yaani Daudi amefika tu na Goliath ndio anapiga kelele, anatukana. Daudi akasema ni nani anayemtukana? Huyu Mfilisti asiyetahiriwa nani anayetukana Mungu? Anayetukana taifa la Mungu. Lakini taifa la Mungu lenyewe limekaa hapo. Limekaa limesinyaa. Wakimsikia anapiga kelele, hao wanakimbia, wanakaa, hakuna anayethubutu kujitokeza. Daudi akasema nyie mnakaa hapa alafu kisha sisi Mungu anatukana hivyo. Ndugu zake akamwambia wewe kimbele mbele wewe. Na ndivyo ambavyo tunaambiwa. Kwa nini wewe unaongea sana habari za Mungu? Huyo mkali sana. Hapana. Daudi yuko kazini kwa ajili ya kumharibu Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo tumesimama kwayo ambayo yameshindikana kwetu, Daudi amesimamishwa kwa ajili ya kuweza kuyaondoa. Kwa hiyo Daudi akasimama akasema, hata kama ndio hivyo, mimi nitafanya. Hata kama nyinyi ndugu zangu mkinipigia kelele, mimi haiwezekani Mungu akatukanwa hivi. Haiwezekani. Nani yuko tayari asimame kuweza kusimamia hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafutwa Daudi ambaye wengine wote walioko katika taifa ambalo ni la Mungu watapingana naye, lakini atasema nitasimama kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Daudi akasimama, ndio akampelekea taarifa Sauli. Sauli akasema sawa, kama amejitokeza basi aje. Wewe fikiria, mfalme ameshindwa, jeshi lake limeshindwa, anajitokeza kijana mdogo, anakuja, mfalme anasema haya na aje tu, sisi tuko tayari, ndio mkombozi wetu. Haya, mpeni haya magwanda. Daudi akasema sitavaa magwanda yako, sitatembea katika njia zako ili mimi kuweza kumshinda Goliath, kwa sababu hayo mliokuwa mnayavaa ndio yaliyowafanya nyinyi kushindwa. Kwa mimi nitatembea na jina la Bwana, nitanena kwa jina la Bwana. Ndio Daudi akajitokeza, ndipo akaenda. Kumbe ndani yake ameweka mawe yake matano na panda yake. Nyinyi sijui mnaita kitu gani, mimi naita panda. Tulikuwa tunacheza manati. Akaenda naye. Goliathi mwenyewe alivyomtazama aliona kwamba huyu simwezi. Sikiliza nikueleze. Unapokaa, hiyo ninayosema kuwa mpole kama huwa, wakati unapokaa kwa unyenyekevu na upole mbele za Mungu, kuna kitu kinakuwa kimejificha na kinakuficha wewe mbawani mwa Mungu. Kwa hiyo shetani anakuwa haoni kile ambacho ulichofichwa nacho kwenye mbao za Mungu. Kwa hiyo wakati Daudi anapoenda kwa Goliathi, alificha kile ambacho ndio silaha ya kuweza kumshinda adui. Kwa hiyo nilisema hao walioko kundani ni wakina nani? Ni wachokozi. Wao ni viereere, ni wagomvi, wepesi kumrukia shetani. Lakini aliyefichwa mbawani za Bwana sio mwepesi wa kumshambulia shetani. Kwa sababu kabla hajamshambulia shetani, hutafuta kusikia kutoka kwa Bwana. Hutafuta kujua kwa Bwana kwamba hili lililojitokeza ni la nini, ili Bwana ampe mwelekeo. Kwa hiyo ule mwelekeo ambaye Daudi aliupata, mfalme alitaka aende na mwelekeo wake, lakini akasema hapana, ule mwelekeo ambaye Daudi alienda nao ni mwelekeo ambao aliutoa sirini, ambaye hata Sauli hakuona, na wao walishangaa, sasa huyu amerudisha magwanda, anaenda na silaha gani kule? Siri ambayo hawakuijua, Daudi alikuwa na Bwana. Daudi alikuwa na Bwana. Akaenda mbele za Goliath, na Goliath alimdharau pia. Jinsi ambavyo shetani anaweza akakudharau ama anaweza akadharau nyinyi kundi dogo hapa, mnaweza mkasema nini? Nataka kusema hivi, mkikaa mkatulia mbele za Bwana, mkivumilia mbele za Bwana, mkajifunza mbele za Bwana, mkakubali kufichwa mbele za Bwana, mbawani zake Bwana, mtakapotoka nje shetani atawadharau kwa hali anazowaona nazo, kwa sababu hamna magari, hamna majina makubwa, hamna uzuri wowote, lakini kitu ambacho adui hata kifahamu ni kwamba munaye Bwana wa mabwana, munaye Yesu mfalme wa wafalme, ambaye ndio atakayewashindia vitani. Haleluya. Na huo ndio ujasiri tulionao, na huo ndio ujasiri nao simama nao, kwa sababu najua ninaye Bwana. Na Daudi alisimama akijua naye Bwana, na ndipo alipomwendea Goliath. Goliath akasema, hey, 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 na wewe mtoto mdogo umetokea wapi? Mfalme ameshindwa, jeshi limeshindwa, who are you by the way? Hakujua kwamba anaongea na Bwana aliye ndani ya Daudi. Na Daudi aliposogea pale, aligojea tu kitu ambacho Mfilisti hakuelewa, kitu ambacho Goliathi hakuelewa. Hakujua pia kwamba amevaa kofia yenye tundu, lakini Bwana aliijua ile tundu, na hiyo ndio ilikuwa sehemu ambayo alikuwa anajua atammaliza nayo. Oh, haleluya! Kwamba katika yale ambayo adui anakufuatilia nayo, wewe Mungu anajua kwamba hapo alimshinda miaka 2000 iliyopita pale Calvary, kwamba katika hayo hana uwezo juu yako. Haleluya. Hiyo ni tundu ilikuwa imebaki. Goliath akifikiria na nguvu. Ndio maana Biblia inamsema shetani ni simba, ni kama simba angurumaye, lakini si simba. Maana yake nini? Hana meno ya simba, hana nguvu alizonazo simba, bali amebeba mfano wa simba. Goliath alikuwa amesimama pale mbele, na wale wote walioshindwa hawakujua kwamba kuna tatizo kwa Goliath katika mavazi aliyokuwa ameyavaa, lakini aliyekuwa anayejua ni Bwana. Kwa hiyo ukikaa na Bwana atakuingiza kwenye siri ambazo ulikuwa huzijui. Tunahitaji kutembea na Bwana, tunahitaji kuwa wapole ili tukae na Bwana, tuzijue siri ambazo zimefichwa, ambazo watu hawazijui, ulimwengu haujui na shetani pia hajui, lakini zinapatikana kwa Bwana.
Na wakati Daudi anapewa yale mawe, nani huyu Goliathi anamwambia hivi, wewe unanijia mimi na jiwe, nafikiri mimi ni mbwa. Hakujua kwamba kuna tundu ambalo Bwana amelimaka. Na katika tundu hilo ndo anakwenda kumshinda nalo. Ninasema haya ili uweze kuelewa kwamba shetani asije akainuka kwako ukafikiri kwamba ana nguvu. Hana nguvu, maana nguvu zake zilishamalizwa. Zilimalizwa pale Calvary. Na huna sababu ya kumuinua shetani. Aha, tumefundishwa asubuhi, shetani asikusumbue ukaacha kumpa Mungu nafasi. Kwa sababu watu wengi wamesumbuliwa na shetani kupitia maisha. Mtu anashindwa hata kuja kanisani, anashindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwa sababu shetani amemshikilia kwenye mambo fulani fulani ya mwilini. Watu wa namna hiyo hawana nafasi kwenye hiki ninachokisema. Watu wenye nafasi katika hiki ninachokisema ni wale wenye uwezo wa kutembea juu ya mipaka. Mipaka iliyowamiliki wana uwezo wa kutembea juu yake. Watu wasiozuiliwa na mazingira, watu wasiozuiliwa na hali zinazoonekana katika macho ya damu na nyama, watu ambao wako tayari kupindua yale ambayo yamejisimamisha na kusema kwamba wewe nyamaza, hata kama ndio ni chakula kaa kimya, hata kama ni nini kaa kimya, hata kama wananitenga kaa kimya. Huu ni wakati wa Bwana, ndio wenye nafasi katika hayo. Ndio maana Daudi alipoambiwa na wale ndugu zake, wewe ni kimbelembele, alisema hapana, nipelekeni kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazuiliwa na mazingira, utazuiliwa na hali, lakini inategemea determination yako. Umesimamaje katika hayo? Daudi akaenda. Alipotoa yale mawe, Goliath akasema, mimi sio mbwa mpaka unifuatie na hiyo. Alisahau kwamba yeye ni mbwa, tena mfu aliyekufa tayari, kwa sababu aliuawa pale Calvary na nguvu zake ziliondolewa pale Calvary. Ushindi wake aliokuwa nao baada ya kuwaangusha Adamu na Hawa uliondolewa pale Calvary. Haleluya. Ndipo Daudi akasema, anasikiliza Roho wa Mungu anasema nini katika hilo analotakiwa kulifanya. Yeye aliambiwa tu, we lenga, mimi niachie mimi. Akalenga, na Roho Mtakatifu akachukua lile jiwe akalipeleka pale pale palipo na uwazi, na Goliath akagongwa kichwa. Watu walishangaa wakiona Goliath amelala chini. Haleluya. Una uwezo wa kumwangusha Goliath anayekuzunguka. Una uwezo wa kumwangusha Goliath aliyesimama mahali popote pale ambapo unaona kwamba hapawezekaniki. Uwezo unao. La msingi ni nini? Kuwa mpole na unyenyekee mbele zake Bwana, uweze kukaa katika hemaya yake, aweze kukuficha katika mbawa zake. Atakufundisha namna gani ya kuyaendea mazingira, atakufundisha namna gani ya kuzifikia hali, atakufundisha namna gani ya watu walivyo, na atakufundisha namna gani ya kuishi na watu, ili katika hayo yote uweze kuvuka salama na kushinda. Waliotumwa na shetani kuja kukuangusha, atakufundisha namna gani ya kuwakwepa na kwenda zako. Waliotumwa na shetani kuja kukuharibu, atakufundisha namna gani ya kuwashinda na kuwadhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Goliathi ndo akaanguka akaenda, na hadithi yetu ikaishia hapo.